Ni kweli kwa majina naitwa Dr. Ezekiel Kyogo. Mimi ni mwandishi wa kitabu hiki cha Fadhila ya Mfadhiliwa. Kitabu hiki tayari kimekwisha idhinishwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwamba kiingie mashuleni. Toka tamko lilivyotoka, basi kinastahili kutumiwa na wanafunzi kama kitabu cha ziada cha riwaya kwa wanafunzi wa sekondari nchini Tanzania. Kwa hiyo kwamba ni lini kitaingia, hiki tayari kimeruhusiwa kuingia huko. Lakini muhula ambao nafikiri ambao sasa tunakwenda, kwa sababu kipindi hichi wanafunzi wengi wamefunga shule, tutakapoanza Januari na kuendelea katika mwaka tunaoanza, ninaamini kasi kubwa kabisa itakuwepo katika sasa wanafunzi kusoma kitabu hichi na kujifunza kitabu hichi, kwa sababu kina maarifa mengi makubwa. Kitabu hiki cha Fadhila Mfadhiliwa nilikiandaa kwa lengo kuu la kufikisha ujumbe kwenye jamii kwamba kila mtu kwenye safari ya maisha wapo watu ambao walimsaidia akafika hapo alipo au akawa hivyo alivyo. Lakini mara nyingi sana watu waliopewa support, waliosaidiwa, huwa wanasahau kurudisha kumbukumbu, kurudisha shukurani kwa wale wenzi wao ambao wamewasaidia, yani kutoa mirejesho ya shukurani. Na hili sasa limepelekea watu wengi kwenye jamii kukata tamaa kwamba kishawahi kumsaidia mtu asikumkumbuke wala kutambua mchango wake, basi anakata tamaa. Na imesababisha watu wengi sana kushindwa kuinuliwa, kwa sababu mtu akishakata tamaa kumsaidia mtu mmoja akapata matokeo ambayo sio mazuri, basi hawezi kuwasaidia wengine tena, kwa sababu anakuwa amekata tamaa. Na ndio maana wengine wanasema bora umsaidie mbuzi bwana, utampika supu au utamla supu kuliko binadamu. Binadamu hana fadhila, binadamu hana shukurani. Sasa kipenge hili sasa limepelekea sasa jamii kukosekana kwa upendo, lakini wakati mwingine mshikamano unapotea, Lakini pia hata amani inatoweka, kwa sababu wakati mwingine kutotambua shukurani kunapelekea watu kutoelewana na migogoro. Kwa hiyo nasema kabisa fadhila ya mfadhiliwa ikithaminiwa, yani ikafanya kazi, ina maana kutakuwa na upendo kwenye jamii, kwamba mimi nikitambua mchango wa mwenzangu kwangu mimi, amenisapoti kwa kiasi gani, nimefanikiwa kwa sababu ya mtu fulani alinisapoti nikamtambua, ina maana upendo utakuwepo. Lakini pia mshikamano utakuwepo kati ya jamii. Lakini si hivyo tu, na amani itakuwepo kwa sababu upendo utakuwa umetawala, migogoro kwenye jamii itakuwa haipo. Kwa hiyo nikaona kuna sababu kubwa sana ya kuiandikia jamii kuhusiana na kitabu hiki cha Fadhila. Kitabu hiki kimechambua mambo mengi ambayo Mtanzania, mwanafunzi, mwanajamii anaweza kujifunza. Kwa mfano, imezungumzia swala kubwa, tukianzia na hapa juu title, kwa maana title yenyewe na kichwa cha habari chenyewe cha Fadhila Mfadhiliwa. Hii inaweza kufanyika kati ya baba na mtoto, mwalimu na mwanafunzi. Lakini unaweza kukuta kwamba jamii na watawala na watu wengine kwenye nafasi mbalimbali. Kwa mfano unaweza kukuta baba mwenye watoto 6 au watatu wanne wako mahali wamekuzwa, wanafanya majukumu yao, lakini wakati mwingine tunawasahau wazazi wetu kule waliko, tunashindwa kukumbuka kutoa mirejesho kwamba hawa ndio walitufanya hivi tuwe. Lakini kama wewe ni mfanyakazi huko ofisini, basi kumbuka hiyo nafasi ulionayo, umewekwa mfanyakazi wa umma ili watumikie wengine, na hapo ndo unatoa mrejesho wako huo wa fadhila. Ukiwa kwenye nafasi nyingine ambayo jamii imekuweka, lazima jamii ina matarajio ya kwamba kuna kitu ambacho utafanya, ndo mrejesho wenyewe wa kutambua shukurani ya wewe kuwa mahali hapo ulipo. Kwa hiyo kila mahali fadhila imezungumzwa, lakini kitabu hiki hakijagusa tu mambo hayo. Kama mnavyoona hapa juu imeonekana juu ya kitabu kabisa mwanzoni, kuna unyanyasaji wa kijinsia. Hapa imemwonyesha binti ambaye inaonyesha mfumo dume huyu anashambuliwa, anasukumwa, vitu vyake vinatupwa nje. Huu ni unyanyasaji hasa kwa mabinti, kama tunavyoona kwenye kitabu kilivyo. Lakini tutaeleza zaidi. Lakini bado kitabu hiki kimegusa swala zima la changamoto za umaskini ambao umekuwa ukikabili jamii ya familia hii, na wakati mwingine hata kupelekea ukosefu wa elimu, lakini Kosa kupata chakula, mavazi sahihi, na wakati mwingine ilipelekea hadi baba wa familia hii kupoteza maisha. Wewe mwanajamii, kuishi sawasawa kwenye jamii yako, kuishi kwa upendo na mshikamano, na kama nilivyosema awali, kitabu hiki kikisomwa vema kitadumisha upendo, mshikamano na amani kwenye jamii. Lakini pia kinaweza kuinua uchumi, kitaweza kuwainua wanyonge kutoka chini. Kama nilivyosema, wenye nafasi wanapowainua watu wale wadogo kutoka chini, wakitambua michango yao, wanahamasika kuwainua na wengine. Kwa hiyo wewe ambaye umesaidiwa, kumbuka basi kurejesha shukurani kwa yule aliyekusaidia, ili apate nafasi mwenye ya kumsaidia mwingine naye aweze kuinuliwa. Lakini unapopuuza sasa, inapelekea yule mtu anayetoa support au msaada anakata tamaa. Kwa hiyo hawezi kupata nafasi ya kuwasaidia wengine. Fadhila ya Mfadhiliwa ni kitabu kizuri kidogo, kinakuja kwako kwa ajili ya kubadilisha maisha yako. Kitafanya mapinduzi ya kiuchumi, ya kijamii, ya kifikra. Hebu kipate leo sasa kiweze kuwa mkombozi kwenye maisha yako. Asante.
Na ndugu mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, alikuwa ni Dr. Ezekiel Kyogo huyo akikudadavulia haya na yale katika kitabu hicho, na nakusihi kwamba hebu kitafute leo hii ili uweze kubadilisha maisha yako. Na nikiripoti kutoka hapa Kariakoo jijini Dar es Salaam, naitwa Richard Bukosi, nyuma ya kamera nikiwa na mwenzangu Isa Mnari, wote wa Global TV Online.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka nakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.